Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu washiriki, kuhusu mbio za hisani za ukusanyaji wa milioni 100. Kwa upande mwingine, nimefurahishwa zaidi na mbio za hisani za kilomita 5 ambazo nimefahamishwa kuwa shilingi bilioni 100 zimeweza kukusanywa. Aidha, fedha hizi zitakwenda kufanikisha matibabu ya watoto wenye ugonjwa wa saratani waliopo hospitali ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Niwapongeze wote mlioshiriki kwenye mbio hizi za kilomita 5, 10 na 21. Ninaelewa kwamba bado kuna idadi kubwa ya watoto na makundi mengine yanayohitaji msaada wetu. Kwa hiyo tusiishie hapa, tuendelee na uchangiaji katika nyanja mbalimbali ili tuweze kupata fedha za kuwahudumia vijana wetu hawa ambao wanahitaji huduma za tiba saratani, kwa kujenga eneo linalojitegemea linalotoa huduma hizi kuanzia upimaji mpaka tiba yake pale Ocean Road. Nitoe wito sasa kwa hospitali zote za serikali na binafsi kujenga wodi maalum kwenye maeneo yao zilizojitenga ili kuweza kutoa huduma hii kwa uhakika zaidi kuanzia uchunguzi mpaka tiba yake. Kwa kufanya hilo, tunaweza sasa kutoa huduma hii vizuri zaidi na kuweza kuwahudumia wale wote ambao wamefikwa na madhara haya ili waweze kupata tiba hiyo kwa uhakika zaidi. Na pia wale wadau ambao wanajitoa katika kuchangia waweze kutoa huduma hii kwa kutoa elimu au pia msaada kwa makundi mbalimbali yaliyofikwa na madhara haya. Ndugu washiriki, niendelee kutoa rai kwa wote kwamba tuendelee na utaratibu wa kufanya mazoezi angalau dakika 30 mara tatu kila wiki ili kuimarisha afya zetu na kujitolea kwa jamii kama tunavyofanya leo hii ili kuweza kuhamasisha wengine kujitokeza zaidi kufanya mazoezi. Kwa upande wa serikali, nyote ni mashahidi kuwa kazi kubwa imefanyika katika kuimarisha sekta ya afya nchini, ikiwemo utoaji tiba ya saratani sambamba na huduma za bima hasa za afya. Ujenzi wa hospitali 1198, vituo vya afya 487 na hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10, hospitali za rufaa za kanda 3 na ongezeko la bajeti ya afya kutoka bilioni 31 mwaka 2015 hadi bilioni 270 ni kielelezo tosha cha dhamira ya serikali kuboresha huduma na miundombinu ya afya hapa nchini.
Kuwatangazia Watanzania wengine wote kwamba jamani, benki ya NMB inauza bima za aina zote na kwenye matawi yake yote. Kwa hiyo karibuni, huduma za bima ziko karibu yenu kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo benki ya NMB imeungana tena na haya sasa makampuni ya bima, na hapa leo tunadhamini mbio hizi za hisani ambazo ni mbio za NMB Bima Marathon. Hizi ni mbio za kilomita 5, lakini kuna watu walioenda kilomita 10 na kuna watu walioenda kilomita 21. Na hizi mbio ni maalum kabisa kwa ajili ya kwanza kuhamasisha uelewa wa bima kama ambavyo nilisema, lakini pia matumizi ya bima, lakini pia pamoja na kuimarisha afya za washiriki. Na kama nilivyosema, watu wengi kwa kweli wameshiriki katika hizi mbio zote. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua mwezi Septemba ni mwezi maalum kabisa kwa ajili ya uhamasishaji wa kuongeza uelewa kuhusu ugonjwa wa saratani kwa watoto duniani. Na NMB tuliona kwamba ni vema kuhamasisha jamii sio tu kukimbia kwenye mbio hizi, lakini pia kutumia mbio hizi kujitokeza kwa wingi kuchangia matibabu ya watoto wenye ugonjwa au magonjwa ya saratani hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nikuambie tu kwamba makusanyo yote ya mbio za kilomita 5 yatasaidia katika matibabu ya watoto hawa wa hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo mgeni rasmi, hapa ninavyoongea, kupitia mbio hizi za kilomita 5 tayari tumefikisha lengo letu la kukusanya shilingi milioni 100.
Na fedha hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, utazikabidhi leo leo kwa uongozi wa hospitali ya Muhimbili ambao hapa kwa ajili ya kugharamia matibabu ya watoto hawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wadau wote kuwa jitihada hizi, jamani, tunaomba zisiishie hapa. Tuendelee kushirikiana kujenga utamaduni wa kuchangia gharama hasa za matibabu ya wenzetu ambao wana magonjwa na pengine wanaweza kawa hawana ile uwezo wa kujihudumia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.